Tunaendelea kukupatia taarifa za P Diddy na update zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutoka. As we know, P Diddy ni moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani and of course mtu ambaye amekaa kwenye industry ya mziki kwa muda mrefu zaidi. So ambacho kinaendelea sisi lazima tukufikishia kupitia A Digital. Sasa taarifa ni kwamba mwanamke aliyemshtaki Diddy anadaiwa kujaribu kumuhonga aliyekuwa mpenzi wake dola milioni 3 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 8.1 ili kumuunga mkono kwenye madai yake. Thalia Graves ambaye hivi karibuni alifungua kesi akimtuhumu Diddy kwa ubakaji na kurekodi kitendo hicho, sasa anadaiwa kujaribu kumhonga mpenzi wake wa zamani na ofa ili kuunga mkono wa madai yake. Kwa mujibu wa TMZ, imepata meseji zinazoonyesha kwamba Graves alikuwa tayari kulipa dola milioni 3 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 8.1 kwa mpenzi wake wa zamani ikiwa angekubali kuthibitisha ushahidi huo mahakamani. Kesi hiyo iliyofunguliwa dhidi ya P Diddy na mkuu wake wa zamani wa usalama Joseph Big Joe Sherman inadaiwa kuwa Graves alibakwa na nguli huyo toka mwaka 2001. Graves anadai mpenzi wake wa wakati huo ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa P Diddy wakati huo alionyeshwa rekodi ya tukio inalodaiwa. Sasa yamepatikana maonyesho na mazungumzo kati ya Graves na ex wake mnamo Novemba 23 yakionyesha upande tofauti wa hadithi, yani ikionyesha kwamba Graves pamoja na mshikaji kwamba ni wanakubali kushare taarifa ambazo sio za kweli kwa namna moja au nyingine. Katika moja ya maandishi, Graves ameonekana kumuuliza ex wake moja kwa moja, unafikiri nini kuhusu dola milioni 3? Baada ya kujadili kesho hiyo, mwanamke huyo ambaye anasema alitafsiri ujumbe huo kama jaribio la kumuhonga ili kugeuza mkono shutuma zake. Alieleza kuwa baada ya kupokea ujumbe huo alimzuia mara moja na kukata mawasiliano. So stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunakuwa tunakusogezea kupitia Edigital. Kubwa zaidi ni kuhusiana na bidada Graves ambaye ameibuka pia kwa namna moja au nyingine akiamua kutaka kutoa hongo kwa ex wake wa zamani ili aweze kumdidimiza P Diddy. Ni stori nyingi ambazo zinaendelea kumuhusu P Diddy na zina make headline kweli kweli. Endelea kuwa na sisi kwenye mitandao yote ya kijamii kwa taarifa ambazo zinaendelea, tutakufikishia kupitia A Digital. Kaa kwenye peji zetu zote Instagram, lakini pia X, YouTube kwa habari zote kemkem ambazo zina make headline Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time. Mimi naitwa Carnival.